Askofu Daktari Maasa, yeye ni katibu mkuu wa Maridhiano Tanzania. Ninaomba asimame huyu, amekuwa kinara cha kutusaidia kila mahali. Jamani, makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana Bishop Daktari. God bless you indeed. Basi moja kwa moja ni muombe Askofu King'ori aje kwa ajili ya sadaka, na Mungu akubariki.
Kanisa, serikali, tukatae tabia hii ya kishetani bila kumung'unya maneno. Kwa siri tuseme, kwa wazi tuseme, mchana wa jua tuseme, usiku wa giza tukatae. Hata misaada tunayopewa tuchunguze sana. Waswahili wanasema mtegemea cha ndugu hufa hadi maskini. Enyi Waafrika wenzangu, enyi Watanzania wenzangu, enyi kanisa la Arusha, tunataka tufe maskini? Tukishikamana, kanisa la Arusha tukishikamana. Mheshimiwa mgeni rasmi alisema umoja huu ni nguvu ya kutosha. Tumuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aseme kwa tembo huyo anayeleta ushoga na ulawiti na usagaji, wewe ni kitoweo tu.
Sodoma ilichomwa, sisi tutakwenda wapi? Mungu wa mbinguni aiokoe Arusha, aokoe Tanzania. Vijana mliojiingiza huko, Mungu awasaidie. Yale makampuni yana fedha ya ovyo, wanazigawa kwa gharama ya kuwaua na kuwavunjavunja, na vijana hawataki kazi, ni wavivu, na kwa sababu ya uvivu wanataka vya bure. Pesa ya bure yenyewe watoto wa kiume inaangamiza utu wenu, na wa kike hali kadhalika. Someni, fanyeni kazi, jibidiesheni. Makanisa, wachungaji, ujumbe wetu wa Pasaka na mapadri uwe ni kukataa jambo hili baya jamani.
Ninaamini kabisa kwamba kama umoja huu ukaendelea kuwepo na ukawa mkubwa kwenye taifa letu zuri alilotupa Mungu la Tanzania, taifa hili zuri ambalo tunakaa hapa kama waumini wa Kikristo, lakini tunakuja tunakaa na shehe wa Kiislamu hapa, tunamkabidhi na Biblia na anapokea anaondoka. Taifa hili zuri, kama umoja huu tukaendelea kuwa nao na tukauimarisha zaidi, nataka niwaambie, wanasema hivi kwamba hatuwezi kupingana na hili wimbi, lazima tukubaliane nalo, lina nguvu nyingi, dunia imeelekea huko. Nataka niwaambie hata Sodoma na Gomora ilipoharibika na kuchafuka sana, ilitokea nyumba moja ya mtu aliyekuwa anaitwa Lutu, si ndivyo? Na mimi nataka niwaambie kama umoja huu na kanisa hili la Kristo likisimama, hata dunia itakapoingia kwenye machafuko yasiyoeleweka, itasimama nyumba moja inayoitwa Tanzania.